Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Wakati mwingine tena, si wakati mzuri, ni wakati wa majonzi na kukutanisha na Imelda, mtangazaji wa Global TV. Ni kwa muda mrefu sana amekuwa akifanya kazi na watu maarufu, lakini pia na wasanii mbalimbali. Ni mkongwe kwenye tasnia ya habari, na siku ya leo tumepotelewa na mwanatasnia katika upande wa habari, Dida, aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi. So tumekutana hapa na Imelda, tunajaribu kuzungumza naye, yeye ameipokeaje taarifa. Imelda, mambo vipi?
Mambo ni salama, na kama unavyojua sio salama sana kwa sababu tumempoteza mtu ambaye ni muhimu kwenye tasnia yetu, ni mtangazaji mzuri, mtangazaji bora kabisa, kwa sababu kila mtu, sisi watangazaji, kila mtu anasimama kwenye sehemu yake, lakini tunachofahamu Dida alikuwa ni mtangazaji mahiri kabisa, hasa kwenye mambo ya mambao, hivyo tunajua mashamshamu, yani vitu vingi vile ambavyo watu wanavipenda, na tumepoteza jembe.
Pole sana.
Asante.
Nataka nifahamu kwa namna ambavyo ulipokea hiyo taarifa, ilikukuta ukiwa sehemu gani na ilikuweje baada ya kusikia kwamba Dida hayupo tena duniani?
Kama unavyojua hakuna mtu anaweza akapokea taarifa ya kifo akafurahia, hasa kwa mtu ambaye anamfahamu kama Dida. Dida ni mtu ambaye nimemjua muda mrefu sana, yani nikikwambia sana ni zaidi ya miaka 20, na tumejuana hivi kwenye tasnia. Dida nimeanza kumjua toka akiwa Kaole, alipokuwa anaigiza ndo nimeanza mimi kumfanyia interview akiwa Kaole, Kaole Sanaa Group. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua na tumefanya kazi kwa karibu kweli kweli, tumekaa, tumepanga, tumepangua vitu vingi sana ili mambo yazidi kwenda mbele.
Wasafi anasema kwamba wamempoteza malikia wa kipaza. Kwako wewe unahisi kwamba umempoteza mtu aina gani kwenye tasnia ya utangazaji, lakini pia katika tasnia ya upashaji habari?
Yaani mimi naweza nikamzungumzia Dida, nimempoteza mtu ambaye alikuwa anajua anafanya nini, alikuwa anajua nini akikitangaza, nini akisema, mtazamaji, msikilizaji anaburudika na anapokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimempoteza, mtu ambaye anajua vitu vingi sana ndani ya tasnia hii, anajua jinsi gani azungumze, jinsi gani ataongea ili mtu ashawishike. Kuwe kuna show labda ataongea Dida, ataiongelea show, mtu atafika pale. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tumepoteza mtu, mimi kwangu nimepoteza mtu ambaye unaona, yani unajua Dida pia unajua hakuwa tu ni mtangazaji, alikuwa MC. Ni mwanamke ambaye alikuwa anachakarika kweli kweli, yani MC, mambo ya kitchen party ya nini alikuwa anafanya. Kwa hiyo nimepoteza mwanamke jembe, mama bora, kwa sababu yule ni mama alikuwa anahangaika kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mtoto wake, na hakika alimpa kile anachostahili mtoto wake.
Sasa hizi taarifa zimekuja ghafla sana. Watu wengi jana walivyozipokea kwenye mitandao, watu wakashangaa kwamba Dida ni wiki mbili tu nyuma tulikuwa tunamshuhudia kwenye vipindi, leo tunasikia hayupo tena duniani. Kwako wewe, labda kwa sababu ni watu ambao unafanya nao interview mara kwa mara, unawafuatilia kazi za kiofisi, lazima mtakuwa unashirikiana ofisi na ofisi. Kuna namna wote ulipata taarifa kwamba Dida alikuwa anaumwa?
Mimi kwanza mwanzo sikuwa najua Dida anaumwa, lakini kama siku tano hivi kuna mdada alinipigia akaniambia tuko Palestina, niko na kaka mdogo wake na Dida, na hapa niko, anasema kakake Dida, tuko na simu za Dida. Dida ameumwa hapa ghafla, amekimbizwa Palestina, na hapa tunavyoongea ametoka na ametolewa anapelekwa Muhimbili. Nikasema akaniambia vidonda vya tumbo. Nikasema Mungu amnusuru basi amjalie. Kwa hiyo mimi tena nikajua tu kwamba ni alivyosema mtu anaweza akapata ugonjwa wa ghafla, labda vidonda vimemzidia akapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo na mimi siku nani tena, kwa sababu mimi na Dida hatujahusiana muda kidogo, lakini kutokana na majukumu tu kila mtu anapambania kombe lake. Kwa hiyo basi akaniambia hivyo kwamba Dida anaumwa kweli kweli, hali yake sio nzuri. Nikasema ni vidonda, akasema ni vidonda. Akasema basi akifika Muhimbili pale wana wataalamu wanaweza kuwa sawa. Kwa hiyo baada ya hapo sijasema mpaka jana kupata taarifa kwamba amefariki.
Turudi katika utendaji wa kazi wa Dida, kwa sababu tutamkumbuka kwa utendaji wake wa kazi katika namna ambavyo alikuwa anakifanya kwenye kipindi cha Mashamsham. Unahisi kwamba tasnia itatumia muda gani tena kumpata mtu ambaye mwenye sample kama ya Dida?
Unajua kila mtu yuko unique kwenye kitu chake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Dida ni unique kwenye ile sehemu, na ataendelea kuwa unique siku zote za maisha yetu kwa kuwa tunavyoendelea kumwenzi, kwa sababu Dida siwezi nikafananisha na mtu fulani. Yeye alikuwa kivyake vyake na alikuwa kipekee na ataendelea kuwa kipekee mpaka huko mwishoni. Sidhani kama kuna mbadala, na hata kama kuna mtu yupo, yeye anaendelea kuwa unique kwa sehemu yake, lakini yeye Dida ataendelea kuwa bora kabisa kwenye ile sekta au sehemu ambayo alikuwa yuko nayo. Haitokuwa na mpinzani, yeye alikuwa yuko unique kabisa.
Dada Imelda, unajua watu ambao tunawafahamu, watu ambao tulikuwa tunawatazama, ambao tuko nao karibu, wanapotangulia mbele za haki, kuna namna fulani hivi ambavyo tunaanza kuogopa kwamba maisha kumbe hivi, kumbe mstari wa uhai na kifo ni rahisi sana, mtu anaweza akapotea. Dida ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu na mimi hili ni jambo ambalo limekushtuka. Kuna namna yote Imelda umeanza kuogopa kwamba da aisee, kama ndo hivi sasa.
Sijaanza kuogopa kwa Dida tu, kwa sababu kuna wengi wametangulia, wengi ambao nawafahamu, wengi nawajua, wengi walikuwa marafiki zangu. Ni kujua kabisa kwamba katika maisha haya hakuna umuhimu, hakuna ulazima. Kama unaona hakuna sababu ya kugombana na mtu, acha. We jaribu kutengeneza amani kila unapoamka asubuhi. Jaribu kupunguza maadui, jaribu kupunguza misongamano, wanasema makando kando na watu, kwa sababu haujui saa wala wakati. Ni bora uondoke ukiwa umeacha alama nzuri. Ni bora uondoke ukiwa umeacha historia safi kabisa ya maisha yako kwamba huyu hakutengeneza. Kwa hiyo watu wasifanye kila siku kukicha kutafuta matatizo. Jaribu kila unapoamka ondoa tatizo lako. Kama yako 10 basi ondoa moja moja mpaka ibaki 0. Na nakuhakikishia ukiwa umeondoa matatizo, maadui, maugomvi, utaishi huru na hata maisha yako unaona kabisa utakuwa unaishi ukiwa uko free kabisa. Kwa hiyo tujaribu kila siku kupunguza tatizo moja ili tubaki kabisa na sifuri, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuishi na magombano wakati hii dunia yote sio ya kwetu. Tuishi vizuri, tukikutana huko juu tuishi katika mazingira mengine mazuri kabisa.
Kwako binafsi kabisa nataka nifahamu kutoka kwako dada Imelda, unapopata taarifa ya kifo kwa mtu ambaye unamfahamu, mtu wako wa karibu, lazima kuna kila mtu anakuwa na somo lake kuhusiana na uhai pamoja na kifo. Kwako Imelda, somo ambalo unalipata pale unapopata taarifa ya mtu wako wa karibu kupotea ama mtu ambaye unamfahamu?
Somo nalipata kwamba unajua mfano kama hapa Dida amefariki, unahisi kama wewe haiwezi kukukuta, unahisi wewe uko safe, lakini hapo unatakiwa ukumbuke kwamba kumbe na mimi niko njiani. Kwa nini amekuwa Dida? Mimi ni nani? Yaani mimi nina thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Au Dida alikuwa na mabaya gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo tukumbuke kwamba yani wakati wote sisi ni wasafiri. Yaani sina thamani yani kwa kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kabisa kwamba mimi nakumbuka, najua kabisa kwamba mimi ni wa Mungu, ni wakati wote akitaka tu kuchuma kile ambacho amekipanda anakichuma. Kwa hiyo ni kukaa tu tayari, kukaa na utayari, kumkumbuka Mungu, kujali, kufanya hata vitu vidogo vidogo, hata vile vinavyomfurahisha Mungu, ili tu tusiwe tena na mambo mengi huko mbinguni. Fanya kama unaweza kusaidia watu, unaweza una kidogo, unaweza kusaidia watoto yatima, fanya ili basi angalau yale ambayo kama tulifanya mabaya, Mungu kidogo atusamee kwa yale mema ambayo tumeyachagua kuyafanya hapa duniani.
Pole sana na nikutakia siku njema dada Imelda.
Asante sana.